Kulingana na takwimu ya shirika la afya duniani WHO, mtu mmoja kati ya watu 10 anaugua maradhi ya kiakili. Maafisa wa afya katika kaunti mbalimbali zikiwemo kaunti za Uasin Gishu na Embu waliadhimisha siku hiyo muhimu.
Katika mitaa ya kaunti ya Uasin Gishu, maafisa wa afya wakiwemo wanasaikolojia waliandamana kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 10 mwezi wa 10. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni afya ya akili katika ulimwengu usio sawa.
So today we were doing a walk just to commemorate the World Mental Health Day and also to join with others all over the globe in celebrating this great event because there are very many things that are at stake.
Maafisa hao wa afya walijumuika na wanafunzi wa vyuoni na kutoa mafunzo yani kwa njia ipi wanaweza kuwasaidia wenzao wanaopitia changamoto ambazo huenda zikaathiri afya ya akili.
And so we had a 1-month program, of course, in association with YALI, and they are graduating today with their certificates in mental health first aid training. And this training is meant to equip them with the knowledge and the skills that they need to intervene in case they come across a case of mental health.
Katika kaunti ya Embu, kundi moja la wataalamu wa afya ya akili lilisherehekea siku hii katika kituo cha polisi cha Manyatta kwa kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi ambao kwa siku za hivi karibuni wameonekana kuhusika katika visa tatanishi ambavyo vinadaiwa kuchangiwa na afya ya akili. Baadhi ya masuala yanayohusishwa na msongo wa mawazo miongoni mwa maafisa wa polisi ni ukosefu wa muda wa mapumziko na familia zao, uhamisho wa mara kwa mara, mishahara duni, miongoni mwa masuala mengine.
Tuseme yako hapa Manyatta kwa mfano, watoto wake wametulia kwa shule hapa fulani, hata kabla wasome mwaka mmoja amehamishwa. Akienda hapo pengine nayo anaenda na familia, kabla itulie tena amehamishwa. Sasa ina affect yeye na watoto na shule, hiyo continuity inakosa na inamsumbua.
Wataalamu wa afya wametoa wito kwa serikali kuhakikisha mafunzo yanayohusiana na afya ya akili yanatolewa miongoni mwa wananchi mara kwa mara. Andrine Kilemi.